Lakini alipokuwa ameletwa Adam akawafikishia wanawe na familia yake, ukaenda kizazi kilipokwenda watu wakawa wanaharibu. Allah akafika wakati akamtuma Nuhu kuja kuufufua. Akafika wakati tuma mwingine kuufufua. Fika wakati Ibrahimu alayhi salam kuufufua, na wengine na wengine na wengine, kila unapoharibiwa mpaka hata ulipofika kwa Nabii Musa alayhi salam, pakaletwa manabii wengi kuufufua ukiwa umeharibiwa. Na kwa upande wa pale Maka, Nabii Ibrahimu alikuwa amekwisha ufundisha siku nyingi mpaka akajenga Al-Kaaba ile. Ile Al-Kaaba ilikuwa watu wakitufu na kuhiji wakati kabla Mtume Muhammad hajaja ipo, na alipokuja watu walikuwa wanafanya ibada wapo, lakini inafanywa ovyo ovyo. Kwa hiyo alipoletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni kufufua yaliyoharibiwa, kama Allah anavyosema, thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kisha tukakufunulia wewe Mtume Muhammad, tukakufunulia yani kile kilichokuwa kimefichwa kimepotea, tukakufunulia ufuate mwendo ule ule wa Nabii Ibrahim aliyekuwa ameelekea kwa Allah, sio hao wanaofanya masanamu kuwa ni miungu. Hakuwa Ibrahimu katika washirikina. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah akawa amemwekea watu wa kuwa jirani naye kwa mpango maalum, watu ambao wamemridhia Allah baada ya kuelezwa ujumbe wakaukubali, na Allah akawaridhia watu hao, wakaishi na mtume, wanapokea kila kitu na wanajitolea kila kitu, wamefadhilisha akhera kuliko dunia, wakaishi na mtume namna hiyo. Watu hawa walikuwa ni watu bora sana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaini karne bora, akazitaja tatu. Akasema karne zilizo bora ni karne tatu: khairu ummati qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ummati wangu ulio bora ni hii karne niliyoko mimi, yeye na maswahaba, kisha inaofuatia, manake ni maswahaba na tabi'in, kisha inaofuatia manake tabi'ina na tabi'i tabi'in. Hizi Mtume alizibaini ni karne tatu bora katika ummati wake. Sasa ndugu zangu, kuzijua karne hizi tatu kuwa ni karne bora ni muhimu sana katika dini ya Uislamu, na mambo yaliyofanywa na karne hizi tatu kuyashika ni mambo muhimu sana, ni mambo ya karne zilizo bora. Lakini baadaye yanakuja mengine, wanazuka watu wanafanya mambo si katika karne zile tatu bora, halafu pengine wakafanya kwamba ni bora kuliko yaliyofanywa na karne tatu bora. Sasa sitaki kuzungumza mbili nyingine za mwisho, nataka ile ya Mtume na maswahaba ndiyo ya kwanza. Allah alimgawia Mtume watu bora sana waliojitolea nafsi zao na mali zao. Rahmatullahi alayhi, Mungu awarehemu wa radhiyallahu anhu. Watu hawa Mtume aliishi nao. Tukipata fursa ya kutaja kidogo katika watu bora waliokuwa karibu naye tunataja. Mtume aliishi na watu na akawa anawajua, kama vile mwalimu akiwa darasani anaweza akasema, huyu mkiwa na tatizo la kitu fulani muulizeni huyu. Sasa si kwamba amesema hawa wengine hawafai, lakini huyu kwenye hilo ndio mwenyewe, si ndio hivyo? Inaweza ikawepo hiyo. Sasa msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: arhamu ummati bi ummati Abu Bakar, mtu mwenye huruma sana katika ummati wangu, kuwahurumia ummati wangu ni Abu Bakar. Maneno haya hayana maana kwamba masahaba wengine walikuwa hawana huruma, la hasha, lakini kuna mtu kitu fulani kimejitokeza mpaka Mtume akakisifia. Sasa nilikuwa napenda na hiyo na sisi tuwe tunayo.
Abu Bakar amesifiwa ni mtu mwenye huruma kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Sifa hii ikifika wakati wa karne ambazo wala sio karne bora kama karne tunazoishi sasa, hata hazikutajwa kamwe na Mtume, akaonekana Abu Bakar hafai. Mtu huyu mwangalie vizuri, imeeleweka? Yaani yeye katika karne hizi za mwisho mwisho huku mwisho wa dunia inataka kuisha, anakuja kumwona Abu Bakar hafai. Mtume anasema huyu ni mtu rahimu kwa ummati wangu. Alafu baadaye anaibuka mtu leo anamuona Abu Bakar hafai, na ndiye aliyekuwa naye karibu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema tena Mtume, wa ashadduhum fi amri llahi Umar, na mtu aliyekuwa shadid katika kuona amri ya Allah inatekelezwa Umar, akambaini hivyo. Hivi kwani wengine walikuwa sio wazuri kwenye kutekeleza amri ya Mungu? Hapana, walikuwa wazuri, lakini Umar kuna kitu fulani, karakta fulani imejitokeza kwake. Maanake alikuwa Umar akiona mtu amevunja kitu, hafai kuishi, anampinga Mungu, anampinga Mtume mara moja. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa ni mnafiki, lakini amejifanya ni muumini. Watu watamjuaje sasa? Hawezi kumjua. Amekosana na Myahudi. Walipokosana wakagombana gombana, kuna kitu, kuna mali, huyu anasema yangu na huyu yangu. Yule Myahudi pamoja na kwamba hajamkubali Mtume, lakini anamjua kwamba Mtume hawezi kudhulumu kwenye kuhukumu watu. Akamwambia Myahudi yule, akamwambia yule mnafiki yule, akamwambia wewe si Muislamu, twende kwa Muhammad tukahukumiwe. Yule bwana akasema mimi sitaki. Unatakaje sasa? Akamtaja Myahudi fulani anayemjua yeye, twende tukahukumiwe kwa huyo. Yule Myahudi akaona anamkataa Muhammad. Wakaenda huko alikotaka. Kweli yule Myahudi aliyekwenda kuhukumiwa kesi yake, pamoja na kwamba ni Myahudi kwa Myahudi, kumbe amefanya maarifa ya kumpa rushwa. Myahudi akamhukumu yule ashinde, yule mnafiki ashinde. Myahudi akakataa, akasema hata mimi sitaki. Kaambia sasa unafikiri tuende kwa nani? Basi walijizungusha zungusha mpaka mwisho yule Myahudi akamwambia, unaonaje twende kwa Umar? Yule bwana kidogo akaghafilika Umar ni mtu wa namna gani, akamwambia twende. Wakaenda kwa Umar. Walipokwenda kwa Umar, Myahudi akasema, huyu bwana tumekosana, nimemwambia twende kwa Muhammad tukahukumiwa, amekataa. Nikamwambia twende kwa bwana mmoja Myahudi, akakubali. Twende kwa nani, mchawi mmoja pia amekubali. Mwisho tumekuja kwako. Yule Umar akamwambia, ni kweli umekataa hukumu ya Muhammad? Akamwambia nilikataa kweli. Kesi imekwisha. Hutaki kuhukumiwa na Muhammad, unataka kuhukumiwa na nani? Ndio huyu wa ashadduhum fi amri llahi, na aliyekuwa shadid katika amri ya Mwenyezi Mungu kuwa isivunjwe, Umar. Akamsifu mwingine akasema wa ashadduhum hayaan Uthman, au ashhaduhum haya, haya ziliyojitokeza sana ni Uthman bin Affan. Anasifu watu wake. Akamsifu mwingine akasema wa aqdahum Ali. Kuhusu kuhukumu, hukumu ikifikishwa vizuri, kadhi mzuri Ali radhiallahu anhu. Umeona kazi? Si kwamba wengine wakifikishiwa kesi hawawezi, la, lakini mwenyewe anawajua wanafunzi wake walivyo. Wa afradhuhum Zaid ibn Thabit, mtu ambaye ikipelekwa kesi ya mirathi kwake mara moja kutatuliwa, Zaid ibn Thabit aliwasifu namna hii. Wa aqra'uhum, na msomi wao mzuri sana wa Qur'ani Ubay ibn Ka'b. Hivi wengine masahaba walikuwa hawajui kusoma Qur'ani vizuri na kuwasomesha wenzao? Hapana. Na ushahidi kwamba na wengine pia walikuwa ni wazuri. Siku moja Mtume alimwambia Saad bin Abi Waqqas, alimwambia Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya, nisomee Abdullah. Abdullah akamwambia aqra alayka wa alayka unzil, nikusomee ya Rasulullah na kwako wewe ndio imeshushwa. Mtume akamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi. Ghairi mwenyewe ni nani? Huyo Saad.
Abdullah bin Mas'ud, nasema Saad, Abdullah bin Mas'ud akamsomea Abdullah bin Mas'ud mpaka akafika fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume anamwambia basi basi basi. Akasimama, akamwangalia, akamwona machozi yanamtoka. Nimemtaja na yeye kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa aqra'uhum, msomi wao mzuri, anayesomesha vizuri, Ubay bin Ka'b. Mbona Mtume alimwambia huyu nisomee? Kwa hiyo wako watu na sifa zao, si ndio? Lakini huyu kuna kitu kimejitokeza. Ukitaka ushahidi mwingine pia kwamba walikuweko wengi wasomi, alipita kwa Abu Musa al-Ash'ari akamsikia anasoma Qur'an, akamsikiliza, alafu kesho yake akamwambia umepewa mizmar katika mizmari Ali Daud. Abdallah, nilikusikiliza jana wakati unasoma. Akamwambia ya Rasulullah, ulinisikiliza? Kama ningejua unanisikiliza ningekuongezea zaidi kidogo. Kwa hiyo walikuwa wako watu wote maswahaba ni katika karne bora, lakini Mtume alikuwa akiwataja watu kwa vitu vilivyojitokeza. Nilikuwa napenda nitaje hii. Akasema wa aminu hadhihi, alisema walikulli ummatin amin, kila umma una mtu alijitokeza kuwa mwaminifu sana. Wa aminu hadhihi al-umma, huyo nani? Abu Ubaida. Akamsifia mwaminifu sana katika umma huu ni Abu Ubaida. Kwenye huyu mtu napenda nisimamie kidogo. Mtu aliyesifiwa na Mtume mwaminifu kuliko, manake top. Kuna watu leo hata Abu Ubaida wanamuona ni khain, yani wanasema usia wa Mtume ulifichwa, ulibadilishwa, ambao ulikuwa ni usia wa kumfanya Ali bin Abi Talib atawale. Sasa kama umefichwa na watu wote hao, hata Abu Ubaida pia ameuficha, naye pia akaonekana ni khain. Na hao watu wanaosema hivyo wameibuka baada ya karne tatu zishapita zile bora. Zile karne tatu bora hapakuwa na watu wa aina hiyo waliojitokeza kwa sura hiyo. Sura hii imeibuka haswa karne tatu zishapita kuibuka kwa sura ya namna hii. Magomvi yalishajitokeza tangu mapema ya maswahaba, yamejitokeza mapema, lakini hayakubeba sura tulionayo leo ya mtu kutengeneza keki halafu akasema laanatullahi ala Umar, anasema hivyo, au Umar finnar. Leo haya yameibuka sasa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, nimetaja kwa uchache haya, nisonge mbele tuchukue taswira ile niliyokusudia kuwafikishia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Hijjatul Wadaa alishusha aya akisema, al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya Arafa. Makafiri wameshakata tamaa kuhusu dini yenu, hawawezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu, iko vizuri. Fala takhshawhum wakhshawni, msiogope wao, niogopeni mimi. Makafiri wamekata tamaa, sawa sawa. Alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekamilisha kwenu dini. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndio dini. Wakati ikishuka, wapokeaji namba moja wa hii aya ni nani? Ni masahaba, ndivyo sivyo? Halafu Mtume anawaambia hal ballaghtu, nimefikisha? Wakamwambia naam. Akawarudishia tena hal ballaghtu, naam ya Rasulullah ballaghtu. Akasema Allahumma shahad anni ballaghtu. Sawa sawa. Alipokushamaliza hayo akawaambia afikishe mmoja wenu katika walioko hapa, walio hadhir, awafikishie ambao hawapo. Sawa sawa. Huenda mwenye kufikishiwa akayapokea vizuri sana kuliko hata aliyekuwepo, akayapokea na kuyafanyia kazi. Maswahaba waliondoka nayo yale mambo na wakayabeba kweli mpaka wakatufikishia hivi.
Allah amesema dini imekamilika na makafiri wamekata tamaa, hawawezi kuongeza wala kupunguza. Sawa? Kwa kipengele hicho mimi ndio nikaona ili niwabainie watu hawa wabaya, nisitumie tarehe sana, nitumie Qur'ani ambayo Allah alisema al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sawa sawa? Kwa sababu watu hawa ni wajanja sana kutumia tarehe na kutumia akili. Wao wanacheza na historia, wanacheza na akili. Yaani kwa mfano kucheza na akili kama hivi, wanakuambia hivi, mtu aliyekuwa anampenda mtume sana, tena wa karibu kwake, leo mtume amekufa, halafu yeye anafanya mambo ya utawala, anaacha kwenda kumhudumia mtume, kuoshwa na nini, ametingwa, anafanya mambo ya utawala. Huo ni msemo wa kucheza na akili, ndivyo sivyo? Unaona, kweli bwana, yaani ameshughulika na mambo ya kutawala, anamwacha mtume kabla hajazikwa. Hilo ni kucheza na akili. Jamani, sheria ya dini iliyokamilika, mtu anayeshughulika na maiti ni mtu gani? Ndugu wa karibu. Ndugu wa karibu ndio sheria ya dini, washughulike na maiti, ndivyo sivyo? Ali bin Abi Talib na Abu Bakar as-Siddiq, nani wa karibu kwa mtume? Al-Abbas na Abu Bakar as-Siddiq, nani wa karibu kwa mtume? Wakawa ndio wao wako karibu, ndio waliokuwa wanamhudumia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wengine washughulike na mambo mengine, hawa wamhudumie mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyokuwa. Kosa liko wapi? Wakacheza na historia wanaovuruga watu kwenye hilo. Wanayo mambo kama haya. Sasa ili tusiumie vichwa kwenye historia, historia zimeandikwa na watu. Ni kweli si kweli? Akija mtu mmoja amecheza na akili, anakuja mwingine anacheza na akili, anaandika vitu. Lakini Qur'ani nayo je, imeandikwa na watu? Sasa mimi nataka kuonyesha kwenye Qur'ani ili asije mtu akacheza na akili yako ukasahau Qur'ani. Wewe msimamo wako uwe hivi kama alivyosema Imamu Ahmad bin Hanbal, ukimuona mtu anamsema vibaya sahaba wa Mtume, idha raaita ahadan yadhkur ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisu'i fattahimu ala islamihi. Ukimuona mtu anawazungumza masahaba wa Mtume kwa ubaya, mtuhumu kwanza Uislamu wake. Sawa sawa? Haya, tuliangalie hilo. Kwa nini umtuhumu Uislamu wake? Kwa sababu anakwenda kinyume na aya. Sikiliza aya zinavyosema. Aya tukiangalia Suratu Tauba kwenye aya ya 100, Allah anasema hivi: wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum. Sawa sawa. Sabiquna alawwaluna, wale wa mwanzo kabisa, waliotangulia wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, wa mwanzo katika Uislamu. Wa mwanzo ni nani? Wa mwanzo kabisa katika wanaume Abu Bakar, ndivyo sivyo? Na wale niliowataja jana wote watano ni wa mwanzo, sio wa mwanzo? Ehe. Na wengine katika wa mwanzo, Umar ibn al-Khattab pia ni wa mwanzo katika Uislamu, kwa sababu neno sabiqun lilikuwa kuanzia pale mtume anapohubiri Uislamu mpaka kufika sulhul Hudaybiyah. Kipindi hiki wote waliita sabiqun. Baada ya sulhu ya Hudaybiyah hawa ni walladhina tabauhum biihsani. Sawa sawa. Sasa wote hawa radhiyallahu anhum, nataka kipengele hicho. Allah amewaridhia wote hawa waliotangulia katika Uislamu na wale waliowafuata baada ya sulhu ya Hudaybiyah pia radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Hivi Allah akishamridhia mtu, unamtazamia mtu huyo ni wa wapi? Peponi, ndivyo sivyo? Allah amemridhia. Haikuja aya kusema baada ya kuwaridhia walifanya jeuri Allah akafuta radhi. Hakuna habari hiyo. Nyingine ikaja hivi, waradhu anhu, nao wamemridhia Allah. Ehe, baada ya hapo wa a'adda lahum jannatin, amekwisha waandalia pepo. Hawajakufa, walikuwa hawajakufa maneno haya yakizungumzwa.
Mtume amewabashiria pepo kivyao, na Allah amekwisha sema amewaandalia pepo. Kwa hiyo kina Abubakar ni Siddiq, pepo imezungumzwa na Qur'ani, haikuzungumzwa? Imezungumzwa na Qur'ani. Umar ibn Khattab wa mwanzo imezungumzwa na Qur'ani. Uthman bin Affan imezungumzwa na Qur'ani. Ali bin Abi Talib imezungumzwa na Qur'ani. Sasa inakuwaje baada ya hapo wanaibuka watu wanawaona hawa watatu hawafai, Ali anafaa? Tuko vizuri? Na sishangai mimi watu hawa kwenye ubaguzi. Hata Hassan na Hussein wajukuu wa Mtume wote wa karibu aliokuwa mwenyewe akiwapenda kabisa, lakini kwenye midomo yao kuna mtu mmoja tu katika wawili, ni Hussein tu, Hassan. Sawa sawa. Kwa bishara alizokuwa akizitaja Mtume kwamba hawa ni shababu ahli janna hawa, kwao ni mtu mmoja anayetajwa. Kwa ubaguzi kwao upo, na huu ni kutengeneza. Kwa hiyo kuweni makini. Mimi nitataja sifa tu, mtawajua nyinyi wenyewe, wala siwaambie hao ni kina nani. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amewaandalia pepo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada. Kuna kuingizwa peponi zaidi ya hivi, watakaa milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufaulu kukubwa. Kwa hiyo akiibuka mtu akikuletea tarikhi mpaka apindukie, akikwambia Abubakar hafai, mwambie ondoka, ittahimu ala alislam, mtuhumu kwanza Uislamu wake. Sawa? Naam. Nyingine, Suratul Fath ndio tulioisoma jana na tukazungumza kisa chake. Wengine kwa kuwa walikuwa hawapo, nitairudia tena vile vile. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, Suratul Fath aya 18. Allah aliwaridhia waumini wale pindi walipokuwa wakifanya bai'a na wewe kwenye ule mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo ndani ya mioyo yao. Faanzala sakinata alaihim, Allah akawashushia utulivu kabisa, hawaogopi chochote, wako tayari kufa kwa lolote. Sawa sawa. Watu hawa ndio wale ambao Mtume aliwaambia, nimeota mimi kwenda kufanya umra, baada ya kuwa amehama kutoka Maka kwenda Madina. Alipoota wakafurahi sana, akawaambia twendeni tukafanya umra. Wamekwenda kufanya umra, kabla ya kuingia Maka wakafika Hudaibia, wakapiga kambi pale. Mtume akamtuma Uthman ibn Affan, nenda kawaeleze Makuraishi kwamba hatukuja kwa vita, tumekuja kwa ajili ya kufanya umra. Uthmani akachelewa kuleta habari, kurudisha, kuna jambo lilimkwaza akazuiwa kule kwa muda. Uvumi ukaja kwamba Uthmani ameuawa. Unajua palipo na wengi panaweza pakaibuka kitu mpaka kikawa ndio issue. Nao walikuwa ni watu zaidi ya 1000, basi ikawa mpaka ikawa Uthmani ameuawa, ameuawa, ameuawa. Habari zimeanza kwa nani? Lakini Mtume akaona kama atakuwa ameuawa, tufanye bai'a hapa, tupigane mpaka kumalizika kama ameuawa. Akaweka mkono wake na kila mmoja akawa anaweka mkono juu ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mkono ikiwa mingi anaondoa, na akaweka na mkono akasema huu wa pili ni wa Uthman. Allah akatangaza watu waliofanya bai'a hii amewaridhia. Tuko vizuri? Watu hawa aliowaridhia, Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema hivi kuhusu watu hao ambao Mtume aliwaridhia. Anasema siku ile ikifanywa vile, sisi tulikuwa tuko pale na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema maneno, akasema wote ambao wamefanya nini? Wamefanya bai'a na mimi hapa katika mti huu, hakuna atakayeingia motoni. La yadkhulu an-nara man baya'a tahta, la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, haingii motoni yoyote ambaye amefanya bai'a chini ya mti huu. Mtume alibaini hivyo sallallahu alaihi wa sallam, na anabaini anasema wa kunna 1400, tulikuwa ni watu 1400. Watu 1400, Mtume anasema hawaingii motoni kabisa hawa. Subhanallah. Hawa.